Harmonize amtembelea Mama Janet Magufuli, mjane aliyeachwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli. Right now Harmonize location yake inasoma Chato Town Geita. Bila shaka Harmonize yuko kule Chato Geita na amefanya safari hiyo kwa ajili tu ya kushow love, lakini pia katika harakati za kuendelea kumwenzi na kumkumbuka hayati Dr. John Pombe Magufuli. Enzi za uhai wake, unafahamu mheshimiwa alikuwa ana mapenzi mazuri sana kwa wasanii, lakini pia hata Harmonize alikuwa amemtabiria mambo mazuri, na pengine light kama angekuwepo mpaka sasa hivi kungekuwa na mambo mengine, labda Harmonize angeweza kuwa mbunge, kwa sababu alishawahi kusema kabisa kwenye hadhira kwamba anaweza kagombea ubunge kule kwao kule Mtwara. Kwa Harmonize anamkumbuka kwa mengi sana hayati Magufuli, na ndio maana siku ile anafariki, unafahamu Dr. John Pombe Magufuli alifariki mnamo Machi 17, 2021, na leo hii ni mwezi wa 9 tarehe 1. Kwa hiyo ni kama miezi mitano hivi tunakaribia bila ya hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hiyo huenda Harmonize alishapanga siku ya tarehe 1 mwezi wa 9 aende kule kwa ajili ya kumsalimia Mama Janet Magufuli, lakini pia na kuendelea kumwenzi, kwa sababu nafahamu kule ndiko alikozikwa na kule ndo kwao, na kama picha inavyoonyesha hapo yuko na mama. Kwa hiyo hata familia pia bado ipo kule, akiwemo huyu Mama Janet Magufuli. Kwa hiyo amefunga safari moja kwa moja kwenda kule kwa ajili ya kumsabahi na ishu nyingine kama hizo. Na kama unakumbuka kuna kipindi Harmonize alienda nchini Nigeria na akaongeza tatuu kwenye mwili wake. Alichora tatuu ya Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia alifuta ile tatuu ya Kajala na akaongeza tatuu nyingine pale ya Konde Gang ambaye ni music label yake. Kwa unaona kabisa mtu mpaka amemchora tatuu, jua kwamba ana mapenzi mazuri sana kwake, ama ni mtu ambaye, na ndio maana hapa kwenye caption ameandika Paswahiba. Kwa ni mtu ambaye labda walikuwa wanawasiliana sana, walikuwa na mikakati mingi sana, walikuwa na mengi sana ya kuzungumza enzi za uhai wake. Namzungumzia Harmonize na JPM. Yeye ameposti hizo picha, moja akiwa na mjane huyu Mama Janet Magufuli, lakini moja akiwa anaitazama hiyo picha iliyoandikwa jina la Magufuli, mwaka wake wa kuzaliwa na mwaka wa kufa, alafu kuna neno pale la pumzika kwa amani. Caption imeandikwa forever love JPM, endelea kupumzika Swahiba. You can see Harmonize anamuita JPM Swahiba. Swahiba kwa tafsiri nyingine ni kama rafiki wa karibu, rafiki wa kushibana sana. Na kama nilivyokuambia awali, Harmonize alikuwa ni mtu ambaye ana ukaribu fulani hivi na mheshimiwa, ni kama damu ziliendana fulani hivi, na ndio maana ameamua kwenda kule kwa ajili ya hivyo yani, japokuwa hakuna mtu ambaye yani tuseme mitazamo inatofautiana, kwa kila mmoja na mtazamo wake. Kupitia nimejaribu kupitia comment kadha wa kadha kwenye hizi posti hapa, wengine wanaendelea kumkumbuka, wengine lakini kuna wengine wanamkejeli Harmonize kwamba ni sawa umeenda, kwani lazima upige picha. Lakini kutokana na muonekano wake Harmonize bana ameingia kwa Mama Janet akiwa na pens, kwa hiyo watu wameendelea tena kumjaji Harmonize kwamba unaingiaje kwa mama wa watu ukiwa umevaa pensi, hiyo ni heshima ya wapi? Unafahamu mavazi ya kiheshima, ukikutana na mtu mkubwa ama mtu ambaye amekuzidi umri, basi kama umevaa kofia unaivua, unamsalimia, pensi hutaki kuwa nayo, ukae suruali, yani ukae kiheshima heshima. Lakini Harmonize amefika pale na pensi, jambo ambalo pia watu wengi pia wameliweka mjadala. Lakini ukiachana na posti ya Harmonize, pia Jema Odako ameriposti hiyo, then akaandika Harmonize amtembelea Mama Janet Magufuli. Hapa comment ndo nyingi sana, wengine wakimkejeli Harmonize, wengine wakizungumzia kuhusiana na bukta ambayo amevaa, na wengine kuzungumzia kwamba wanaendelea kumkumbuka JPM. Kama huyu hapa mwingine alicomment akasema huyu baba ana haha, yani Harmonize ana haha. Mwingine akamwambia kwa hiyo mpaka apige naye picha ndo tujue kama alienda. Mwingine akacomment akasema mpenda sifa Marekani anaenda lini kwanza. Huyu hapa akasema tozo luku mafuta Hamza Mama J na Yesu kuoa. Rest in peace JPM. Mwingine akasema nyie mama kanenepa. Huyu hapa anasema mama alipungua. Anyway, ngoja nisisome hii comment. Mwingine akasema Mama Janet sio kwa kunenepa huko. Huyu hapa anasema kwamba nyie mbona ananenepa? Kila mmoja anamshangaa namna ambavyo Mama Janet Magufuli alivyonenepa. Kwa kweli amenawiri kweli kweli. Unajua hakuna kitu kizuri kama kuachilia. Yaani hautakiwi kuyaweka mambo moyoni kwa sababu tunaamini misiba ipo tu, kufa kupo. Kwa hiyo linapokutokea basi mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ni sawa unakuwa unapitia wakati mgumu sana, lakini end of the day natakiwa tu uizoee hali. Kwa hiyo Mama Magufuli ni sawa amepitia katika wakati mgumu, lakini sasa hivi amemwachia Mungu yote, na ndio maana unamuona anaendelea kunawiri kwa sababu kuna maisha mengine pia inaendelea.
Kwa watu wengi sana wamepata kumshangaa mama namna ambavyo amenawiri zaidi. Mwingine hapa akacomment akasema tozo luku gharama za mafuta Hamza Mohamed Mama J Yesu kaoa rest in paradise. Kwa hapo anajaribu kuoanisha yale matukio ambayo yameendelea kuonekana ama yameendelea kufanyika baada ya kifo cha JPM. Mwingine hapo akasema huyo alikuwa na safari zake anaenda kwa Mama Janet na Kibukta. Huyo hapa anasema lakini Hamu aliacha kuenda Marekani ama kaliendaje? Kuliendaje? Huyu hapa mwingine alicomment akasema mbona Mondi haendi? Huyu hapa anasema kijana mwenye roho yake. Huyu hapa anasema kwani akienda kimya kimya na kurudi sisi tutajua, akae atulie. Mwingine akasema baya Rajab sifa zitamuua kama wataka siasa matatu ulichora ya nini? Muangalie uso mpana kama jamani. Mwingine hapa alicomment akasema safi sana Harmonize kwa kumkumbuka mama yetu Janet na wengine waige kutoka kwako. Huyu hapa anasema hiyo iko poa sana. Mwingine akasema yani huyu hana adabu kabisa, anaendaje kwa mke wa mheshimiwa na mibukta kama mizinga ya asali, haujafundishwa kwao, yaelekea kama furushi vile. Jamani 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 jamani. Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema Magufuli wetu. Huyu hapa anasema unapenda sifa ndio maana hurefuki. Mwingine akasema tunakukumbuka kuliko ulivyokuwa hai. Mwingine akasema I believe that very soon my anyway. Comment ni nyingi sana lakini ndio hivyo bana, kila mmoja amejaribu kucomment kwa namna yake, lakini hii ni namna ambavyo Harmonize ameamua kuendelea kushow love. Wenyewe anakuambia upendo haupo kwa maneno, unaonekana kwa matendo, na ndio maana hata enzi za JPM Harmonize alikuwa anaonyesha kabisa kwamba ana show love, na ni vile ambavyo mheshimiwa pia alivyokuwa anamkubali na kumtaja mara kwa mara katika show zake, na ile habari ya ubunge kwamba atawania ubunge kwake kule. Kwa hiyo mengi sana Harmonize inaelekea anayakumbuka sana. Anayakumbuka sana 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 kupitia ama. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa Harmonize anakumbuka vingi sana kwa JPM, na ndio maana anaamua kuyafanya haya hata mara tu baada ya kufariki kwake. Tumemwona Diamond Platnumz pia siku za hivi karibuni Mama Dangote aliitambulisha basi jipya la Diamond, yani usafiri wa kwenda mikoani, na nilikusogezea hiyo habari. Nyuma ile basi pia Diamond, kwenye ile basi ya Platnumz ile Diamond, nyuma kuna picha ya JPM, unaona aliandika pale, aliiweka pale ile picha, la nimesahau aliandika kitu gani, sio aliandika tutakukumbuka daima ama ni vipi, kitu kama hiko. Kwa unaona kabisa wasanii bado wanaendelea kumkumbuka kwa sababu enzi za uhai wake unaona namna ambavyo alikuwa anaishi vizuri na wasanii na ishu nyingine kama hizo. Harmonize leo ameonyesha picha akiwa huko Chato, tarehe 1 hii mwezi wa 9, yuko kule Chato kwa ajili ya kumsalimia Mama Magufuli, lakini pia ni kwa namna moja ama nyingine ni ana show love na ishu nyingine kama hizo. Ni vyema hata wewe pia ukipata muda unaweza ukaenda pale ukamfariji. Hivyo anasema ndo hivyo, sijui kama anaruhusiwa kuingia mtu yoyote. Mtazamo wako ni upi? Hebu drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.